Unajua mimi siwezi kuongea kama kuna watu nyuma yangu. So nitakaa hivi ndio pia nawaona hapa. Kitu ya kwanza nafurahi ni kwamba nyinyi hata kama mnaona kama mna panic mko intact. Unajua ni kwa nini? Tukianza tulikuwa tunakutana hapa every week. Vita imetokea, vita imetokea, lakini sasa naona tunakutana baada ya miezi kadhaa na nimefurahi kwamba biashara yenu inaendelea vizuri. Na watu ya biashara, kwanza mpokee salamu ya gavana wetu na deputy wetu. Lakini pia nataka pia muelewe gavana wetu. Mumuelewe kabisa. Mnajua kuna kitu utaniambia kuhusu gavana na sita hata nitaona hiyo iwezekani sababu nimemuelewa. Muelewe gavana wetu. Hakuna venye gavana atawatoa hii town. Muelewe hivyo kabisa. Na kitu ya kwanza, gavana adanganyangi. Gavana anaweza kuambia kitu idelay kidogo. Unajua kuna vitu unaweza sema tutafanya hii lakini delay kidogo. Gavana adanganyangi. Ya pili, wakati aliingia hii town, mnakumbuka venye waziri amesema shida zilikuwa hii town, jango, insecurity, nyinyi wenyewe na watu ya soko walikuwa wanaombaomba basari, si ndio? Gavana anaweza taka kujirudia mashida yote. Kwa hivyo mkuwe mkijua venye gavana aliwa promise. Na mwenye anaongoza hii county na nyinyi mlimpea mandate. Si nyinyi ndio mlichagua governor na mkampea mandate? Si aliwaita mkutano na akamwambia hamtaitolewa town? Si bado ako na hiyo mandate mlimpea? Msisikize mdomo ya mtu mwingine, ni governor peke yake anaweza reverse. Na hajaisimama mahali ku reverse. Na mimi venye namjua governor hawezi enda kukaa chini anyanyase nyinyi kwa biashara yenu. Si ndio? Kwa hivyo mkifanya biashara venye tumekuwa tukiwaambia, sumbuka na maneno ingine. Usisumbuke na maneno watu utafukuzwa town. Na hata kuleta hiyo maneno, waambiwe watafute biashara ingine ya kufanya. Si ni sawa? Venye waziri amesema, ukiangalia wakati tulianza county 10 years ago, hata Naka Estate haikuwa, ndio ilikuwa inajengwa, si ndio? Sasa hivi wanaenda watu wanaishi huko Green State, wanaelekea Gilgil. The same thing, stage lazima zitaenda zikiongezeka sababu biashara zinaongezeka. Venye waziri ametuambia, nyinyi wenyewe si mnataka additional space? Si kuna wenye walikuja na wakaomba pia waongezwe space huko juu juu biashara imeexpand sana. So venye governor amekuwa akifanya, mimi sidhani kuna decision governor amemake inahusu watu biashara bila kuwa involve. Mimi kile najua, wakati hiyo stage kupeanwa, nyinyi pia mtakuwa kwa hiyo kikao ku advise governor, si ndio? Pengine mtamu advise kuna sacco zimekuwa kubwa, wanaweza taka additional space, ile iko town waongezwe ingine. Pengine mtasema pia kuna watu wengi sana wameandika barua, waziri ako na hizo barua, wanataka allocation, new saccos, si ni huko chini wataenda? Kwa hivyo nyinyi na watu ya soko, nyinyi na watu ya soko, watu ya matatu na watu ya soko, wache watu wawasumbue na maneno ingine yoyote, lakini si maneno ya kutolewa town, si ni sawa? Lakini sasa pia wakati tutapanga hiki kikao, sababu kuna request mko nazo, na pia tuta na deputy na tutamuomba kwamba akirudi kazini afanye kikao na nyinyi, si ndio? Kuna hii maneno ya MOU, na najua hiyo MOU venye mnasema iko na expiry date. Tumeweza kuongea na chairman, tumekuja ndio hata tusikie upande yenu, tutaweza kufikisha hiyo MOU inahitaji kuwa renewed. Na chairman amesema tuweke venye haina expiry date, lakini ikuwe ina discipline. Unajua lazima tungeweka discipline. Na kuongea ukweli, watu ya matatu, hiyo MOU imetusaidia kuweka discipline, si ndio? Na nyinyi wenyewe mmekuwa self governing. Sasa watu wa matatu hata by the way hakuna vita saa hii. Vitu zikitokea mna resolve wenyewe, ni kidogo sana inafika kwetu. Nimeona mpaka watu wetu wa enforcement mmesikizana na wao, mnafanya kazi vizuri. You are self governing and self regulating. So mtu asiwasumbue na hiyo maneno. Sasa mimi swali sasa tunafaa kuwa tukiulizana, si maneno ya kufukuzwa town. There's a promise. Unajua pia governor ako na contract na wananchi. Kitu ya kwanza governor alipromise is to create employment. Si ndio? So mimi kenye nataka tukikutana na governor, kila mtu amwambiange biashara yangu imetoka hapa, imepanuka hapa. Si ndio? Tumeajiri watu wawili kabla ukuje, sasa tuko na watu 10. Sababu hiyo data pia mnafaa mpatie governor. Si amewasaidia? Ili naye akienda kwa jamii anawaambia kwa ile intervention tumefanya Nakuru town, na ni ukweli, we have been able to create this much employment. Sio ni conversation mzuri? Waziri ametuambia kuna sacco zilikuwa zimeanguka. So waziri, kenye now we should be doing ni kustudy sasa hizi sacco ni ngapi zimeamuka, ili tuweze kuona economic impact. Lakini watu ya matatu msirudishe huko nyuma ati kutolewa town. Hiyo discussion iliisha. We should be talking about the economic impact. Nyinyi mnajua, acha niwaambie kitu moja hamjui, na chairman pengine atawaambia siku moja. We are very proud as a county kwamba wakati city zinakutana sasa imeenda Afrika mzima, Nakuru has become the case study. Unaona city manager tukimuita hapa wakienda mikutano, Wanashinda wakiulizwa, Nakuru mlifanya nini? Matatu zina operate CBD, hakuna chaos, hakuna traffic. Nani anaweza taka, governor mwene anaweza taka, governor wetu anaweza taka kweli vitu zinaongelewa Kenya mzima venye Nakuru iko vizuri, ati tuanze kuharibu tena? So mimi nataka sasa discussion, mtu akikuja kuwasumbua mnawaambia sasa hapa tunaongelea ni watu wangapi wengine tutaajiri kwa hii biashara yetu. Hiyo ndio discussion governor anataka. Governor anataka kujua ni sacco ngapi zilikuwa zimeanguka, ni ngapi zimeamuka, ni ngapi hazijaamuka, tutafanya nini ili ziweze kuamka, si ndio? Na nyinyi watu wa matatu mkikuja, because we work for the governor. Mimi mkiniona, mimi ni sura ya governor hapa kazini, si policy zangu na implement. Sawa? Nyinyi wenyewe mmeona mkuja na conflict. Pengine mmekosana nyinyi wenyewe. Si hatuingilii biashara yenu. Tunakaa chini mpaka tunasuluhisha bila kuegemea upande yoyote, si ndio? Na wakati pengine tunaonekana tunaegemea upande yoyote, nyinyi wenyewe mnarudi mnaniambia hapo umepelekwa in the wrong direction. Na tuna correct ama au tu correct. Kwa hivyo mkisikia jambo lolote, mkikuwa na doubt yoyote, sababu ni ukweli, mahali unafanyia biashara, mahali unapea watoto wako chakula, ukisikia kuna kadhire tutapanic. Hata mimi nitapanic. Na ndio nakwambia hata mimi nawaelewa wakati mnasikia hizo rumors na mnataka kikao. Mkisikia kitu yoyote, hii ofisi, mimi nashinda kwa ofisi. Na mimi nakujanga mpaka huko stage. Kujeni tuongee na venye mmefanya hii wakati kwamba mmesikia rumors, hamjazieneza huko, mmekuja tukaongea. Sawa? Na nyinyi mkitoka hapa, nataka mwashue kila mtu wa biashara. Sababu wakati nyinyi wacha niwaambie importance ya matatu. Wakati watu ya matatu wana panic, town yote ina panic, hawkers wana panic, watu ya soko wana panic, watu ya maduka yana panic, kila mtu ana panic. Mpaka askari wana panic sababu wanajua kutakuwa na insecurity. Kwa hivyo nyinyi nataka mueneze hiyo injili kama watu ya matatu, kwamba mko sure na ni governor aliwaambia hakuna mahali mnaenda. Ndio hata wale watu ya soko na hawkers hata wao walale wakijua biashara iko protected. Si ni sawa? Nataka kuuliza swali. Kuna kaunti mingi sana mnafanya biashara. Si mnatoka hapa mnaenda Nyahururu, mnatoka hapa mnaenda Baringo, mnaenda Narok, mnaenda Nairobi. Tuongee tu kweli. Najua si governor wetu hafanani na policy si same. Lakini mkirang governor wetu kwa biashara yenu, mahali mnaenda, si governor anawasikiza? Si governor anawasikiza? Unajua kuna kesi tumekuwa nayo, mimi sijui, unajua naweza kuwa na practice ukabila na sijui, but mimi hujaribu ku avoid hiyo maneno. Kuna kesi nimekuwa nayo ya kaunti nyingine, atuona watu wanapigana sababu ya ukabila, kwa msingi ya ukabila. Hapa kuna mtu ashaibaguliwa kwa msingi ya ukabila kwa biashara? Hakuna, si ndio? Kwa hivyo mimi nataka mshikilie gavana wetu. Sababu niwaambie kitu moja. Mkikubali hizo maneno inaenezwa iendelee kuenezwa na iende mbele, si watu wengine watapata mahali ya kupenyea. Watu wengine wakikuja hamjui polisi zao, hamjui wataajiri ndani, hamjui mtafanya nini. Kwa hivyo ni kazi yenu, ni jukumu lenu. Hakuna sekta gavana ameweka juu kama sekta ya biashara. Na sekta ya biashara inaongozwa na sekta ya matatu na sekta ya soko. Sawa? Kwa hivyo ni nyinyi mshikilie gavana kabisa na mkue jeshi yake. Na msimuona venye siasa imekuwa ngumu. Simuona venye siasa imekuwa ngumu. Mimi naomba kitu moja. Najua kila mtu ako na opinion yake, but mimi nawaomba tu mshikilie gavana yetu na mumpiganie. Sababu sisi wote, sisi tuko Nakuru. Si biashara tunaishi Nakuru na tunafanya biashara Nakuru. Siasa ya Nakuru na biashara ya Nakuru ikiharibika ni sisi tutaumia. Kitu ya kwanza tuhakikishe ya kwamba tunaleta jamii pamoja, ya jamii yetu ya Nakuru. Kitu ya pili, tushikilie gavana wetu na tumprotect. Na hii message ambayo tunawapeanga, sababu kuna wenye wafiki hapa, mnawaambia. Si ni sawa? Kwa hivyo kuna hii maneno ya MOU, hiyo itafikia governor na deputy ili tuweze sasa kupeana MOU ingine yenye inaenda mbali ama yenye ni open ended. Sio ni request moja mko nayo? Kuna kitu nimesikia ati kuna mtu anaitisha 10,000. Asijui ati kwa pale City Stage. Sijui ni rumor, ni uongo ama ni ukweli. Sijapata evidence, lakini niwaambie kitu moja, hakuna kitu kama hiyo. Sawa? Venye tulisikizana, wewe kama unatoa pesa, toa kama wewe. Sawa? Lakini usiblame serikali na usiblame governor. Ukuwe ni wewe na wewe mwenye anakuitisha mnafanya hiyo biashara. Na mjue ni biashara gani mnafanya. Kwa hivyo mtu asikuje kuitisha sijui 10,000 ya kuconnect stima. Pesa ya kuconnect stima inalipwa kwa KPLC, si ndio? Kama ni maneno ya allotment na pia tumesikia na waziri, hiyo ni governor ata approve na tutaenda tumuongeleshe, na hakuna kitu ati pesa inauza. Si mnalipa revenue. Ile unalipa revenue ndio malipo peke yake unafaa kukilipa. Kwa hivyo msikubali tena ati turudi wakati tulikuwa ati mtu ana extort. Kwanza mtu akiitisha pesa na jina yangu, Upige yeye kofi. Ama hata ngumi ya meno. Msikubali. Governor mlimchagua atengenezee biashara. Na sisi akatupea kazi na mishahara mzuri. Mnafikiria ningekuwa na hii mshahara kama governor angenipea kazi? So I have no business akuja kuharibia biashara yako. Na governor amefanya nikuwe na mshahara. Kazi yangu ni kukutumikia na kufanyia kazi yako. Si ni sawa? Kwa hivyo hata hiyo maneno ya allotment tutafikishia governor na msitoe pesa yoyote isipokuwa yenye mnalipa kwa county official. Si ni sawa? Na pia kumekuwa na maneno mengine, maneno ya kuimprove traffic management. Tumeongea kwa roundabout, tutakaa na base na askari wetu tuone venye tutaweza improve, especially wakati ya mvua, ndio kuache kuwa na congestion mingi. Si umeona governor rehabilitation ya stages inaendelea. Hii mwaka pia sijaona BQ venye imetengenezwa, tunajaribu kutafuta pia ku rehabilitate street lights kwa stage zote. Governor ametuambia tufanye hivyo ili continuously economy irudi kwa 24 hours. Haya, askari wetu wa enforcement wanawapeleka aje? The last time mlikaa na governor, mlimwambia wako sawa. Nilikuwa nimeita Nyanaro, hajafika. Hapo hajaanza kuwasumbua tena. Wako sawa? Mnafanya kazi nao vizuri. Haya, mnakumbuka karibu karibu, karibu bwana Nyanaro. Wamesema uko sawa na askari wako. Niwakumbushe sababu ni vizuri tukumbushane. Si mnakumbuka waiver yenye tulipewa na governor? Si waiver zilikuwa ni story, mnaambiwa na mdomo na hakuna. Kutoka wakati alisema mpe mshaisumbuliwa. Si mkampaka na barua. So mimi kenye nitawaambia, sababu tumeriwashua na tumesikia ambazo zenye tutafikishia governor ili, na unajua ni nzuri pia hii maneno ya allotment. Si mnajua kuongea ukweli, hiyo ni maneno ya governor. Mimi na waziri tukianza kupeana allotment, we will be overstepping our mandate, si ndio? Tutamfikishia na tunajua atawaangalia vizuri. So mtani promise kushikilia governor wetu kabisa, na mumushikilie na mueneze hiyo maneno, na kukiwa na shida yote mtuambie, si ndio? Sisi hatuna kazi nyingine tunafanya kwa hiyo ofisi. Mimi sina kazi nyingine nafanyanga. Nikiamuka ni kuhudumia nyinyi na wafanyakazi wa kaunti ambao najua kuna shida kidogo ya stima pale City Stage, eh? Tunakutana na watu wa Railway Tuesday tujaribu kutatua hiyo maneno. Kwa hivyo pia nitawaomba wenye wako na nafasi hapo mwanze kuoperate hizo biashara, si ndio? Ili ziweze kuinuka. Ile stage siku itakuwa inapeanwa, mtajua this is how the governor operates. Lazima the stakeholders wakuwe involved. Kuna stakeholders wengine wa matatu isipokuwa nyinyi. Lazima the host community, mi venye nimeelewa governor, mahali iko lazima akuwe involved. Then other interested parties. Si kuna wengine wameandika barua kusema wapewe. Kwa hivyo hata after rais amekuja, na rais hakuji kuinterrupt biashara zenu, anakuja kuangalia maendeleo. So hakuna mtu ataambiwa apeleke magari pale. Si ni sawa? So wakati hiyo siku itafika, na tena governor akawasaidia city, hakuna decision inaweza fanywa kwa city bila chairman. Yeye ndiye chairman wa city, si ndio? Kwa hivyo hata mko na mwandani wenu, so hata tukifinya kwenu, hata tukificha aje, si chairman atajua. Mnajua chairman anasemanga mimi ni mtu wa matatu kwanza before anything else. Unaona? Na sitaki maneno ya matatu yaharibike. Kwa hivyo your interests are well taken care of. Sawa? Nitaomba tuachie mkutano hapo na nitamalizia na kenye nilianzia nayo. Mkubwa wa hii kaunti ni gavana wetu, si ndio? Aliwaita akawaambia hakuna mtu anatoka town wa biashara, watu ya matatu, watu ya soko, si ndio? Ye mwenyewe hakuna mkutano mwingine ameita kama hiyo. Na mimi venye namjua, venye nilianza kuwaelezea, hakuna mtu ataharibu biashara yenu. Kwa hiyo mfanye biashara, ukienda nyumbani kwa in peace, ukiona mitandao jua hiyo ni porojo. Wewe fanya biashara yako, gavana anakuchunga. Na hakuna kazi nyingine ametupea ni kuchunga biashara zenu. Asante Nyanaro. Asante sana. Unajua chairman, wakati tulikuwa pale wakati ya kampeni walipiga karibu tu walipiga makelele sana maneno ya enforcement. I'm happy mnafanya kazi naye kwa pamoja, muendelee kufanya kazi pamoja. Asante chairman Hezi. Najua huyu ni chairman mmoja wa Sacco, lakini he's one of the most senior person in government. Simona ni elder wetu. Amenifunza kazi kutoka 2013 mimi kama kijana yake. So hakuna venye nitakaa hapa na yeye amekaa pale. Hiyo mkutano ingeendelea. Sawa. Ni kama niambie chairman atakaye pale mimi nikae hapa. Si unaona nitakuwa nikikosea. Kwa hivyo asanteni sana, Mungu awabariki. Asante chairman. Mimi ndio na supervise wafanyakazi wa county ili wahudumie vizuri. Kwa hivyo wakati kazi ya wafanyakazi county inaharibika ni mimi nimefail governor. Si ndio? Kwa hivyo msiende kunisema kwa governor, kujeni kwa ofisi yangu, tunatatua maneno, tunafikishia governor final product. Na mimi nafurahi.
Sababu na nyinyi pia wakati tulianza enyewe ilikuwa ngumu sana, haikuwa rahisi. Tulikuwa tunakaa hapa vikao ya 10 ya 5, 4 hours, 5 hours tukipigana. Pia nyinyi mmeanza kufanya self governance. Muendelee hivyo. That's the only way we'll grow economy. Si ni sawa? So tumesikia maneno, wacha tuachie mkutano hapo ndio muendelee na biashara zenu, lakini msisahau kuambia kila mtu. Msisahau mahali tulitoka na mahali tunaelekea. Si ni sawa? Kuna mtu angetaka kusema jambo mbili ama moja, watu wawili tu, na sifungui Pandora's box. Ule ni mmoja, mwingine wa mwisho. No, it has to be a man and a woman. Ule na huyu mzee. Eh? Hawa wawili. Na tufungui mtu wa tatu. Kuja. Ni vizuri kupata feedback, si ndio?
Hamjamboni wote. Yangu kwanza ni pongezi sana kwa hii ofisi ya gavana. Nimefurahi kwenyu kwa kuwa ya kwamba ile ahadi ambapo tuliagana na nyinyi katika zile mikutano zote ambapo tulikutana pamoja, mmeweza kutimiza. Na hapo nasema tukua venye tuko, tutamshikilia pia. Venye tulipromise gavana, tutaendelea kumsupport mpaka dakika ya mwisho. Ya pili, ningetaka kusema hiyo maneno mnaongea, maneno ya propaganda, mtatolewa town, sijui itakuwa ni. Kuna wazee tuliongea nao wa matatu, sitataka kuwataja kwa mkutano. Nikawaambia kuna kati yetu sisi wana matatu ambapo tunapiga hizo propaganda, na hizo propaganda kupiga ni kuharibia gavana. Kwa hivyo kama unajua kuna mwenzako mwenye anapiga hizo propaganda, tafadhali mbele ya waziri, mbele ya CS hapa, mbele ya mjumbe mmoja wa kaunti hapa na waheshimiwa wengine, hiyo tuikomeshe mara moja. Yangu ni kushukuru serikali ya county government, na muendelee hivyo, na sisi tutamshikilia mpaka mashinani venye tunasema tutashikilia nyinyi. Hawa watu unaona hapa ni watu wanajuana na watu wengi sana. Ukikuta mtu kama Njagi anajulikana ile yote. Ukikuta mtu kama Michael, unajua tuliongea mengi kuhusu siasa. Si ulikuwa unanipigia kila jioni? Si ulikuwa unanipigia kila jioni? Hata Wanjoroge si unaelewa? Kwa hivyo tuendelee hivyo na tutakuwa pamoja na Mwenyezi Mungu ambariki.
Asante. Karibu.
Habari yenu wote. Niko na homa kidogo leo, lakini Mungu ni mwema. Kwanza nashukuru kijana daktari, tulianza vibaya sana vile umesema, lakini tumeenda mwendo mzuri, tunashukuru Mungu. Sasa yangu ni kidogo sana sababu niko na homa. Sisi vile unatuona hapa, vile mnatuona hapa saa hii ni vile mlituona wakati ule. Sisi hatujapinduka unless watupindu. Sisi tuko na gavana, si tuliapa mchana, si usiku, tukaapa mchana. Sisi tashikilia gavana wetu kwa vile ametutende. Mimi naongeaga ukweli, kama gavana angeniulisha kwa stage, mimi ningekuwa nikitaka fuka huko nyumbani. Let me tell you. Lakini sasa anakula kidogo, mwili nakuwa kidogo, nakuwa kijana. Sasa mtu mwingine akuja niambie maneno mengine, si hata afadhali tuuane na yeye? Pahali chakula mimi napata niendelee na mwaka ingine. Mimi Raila amenishida tu na mwaka 5. Hiyo ni mwaka kidogo. Nisicheze na Mungu. Mungu hii? Mungu iko. Kwa hivyo mimi nasema tu asanti. Na kuna fununu, unajua mimi naongea ukweli. Na hiyo fununu unasikia si ufununu mzuri. Hiyo allotment letter, hiyo maandishi tuliandikiwa na gavana ya muda, hiyo ndio inaleta shida kidogo. Hata hawa wanakuwa na wasiwasi, na kwa sababu tunahakikishiwa na tunakubali hiyo hiyo extended ama ijulikane itafanywa nini. Ndio ile mtu hapo ako hapo nyuma anafikiria mambo, hiyo ndio analeta maneno, tunafukuzwa stay down. Hiyo ndio mdomo inaendelea. Kwa hivyo hiyo ambia gavana wetu tunampenda, lakini hiyo sababu alikuwa ametuahidi ni muda fulani, stage imemalizika, si ndio tunaambiwa huko nje.
Sasa hamuna lingi. Ni wapi? Haya, kuna lingine linasemekana mtukufu wetu rais anaenda kufungua nini? Anaenda kufungua stage. Sasa tunatolewa ndio akute magari imejaa wapi? Zaidi inaenezwa. Kwa vile mmefanya vizuri, mmeita hii mkutano the right time, ndio tumesikia. Si mmesikia tuendi pale. Kutudanganya tutasikia, tutamnyorosha. Kwa hivyo sisi tuko sawa na serikali ya amani, na tutaishikilia na tutaendelea na tutaifanyia kazi, na ule atakuja sisi hapa, hii ni Mandume, ukiwaona hapa tutamkanyaga. Ambia mama yako akunywe chai, akule matunda, tumemshikilia. Sasa tauni yetu kidogo tu kukinyesha, na nimesikia umetaja, sijui ni waziri ametaja ama ni wewe, pale roundabout hapo tuangaliliwe tu, hiyo ndio inaleta sisi down kidogo. Kukinyesha kuna jam. Sasa uongee na OCS ama whoever, na hata mimi unasikia hiyo maniko naye ni kukaa pale, mimi nakaa hapo usiku kuondoa magari. Hata hao ni washahidi wananikutaga huko, na mwaka yangu haikubali hivyo. Tujaribie kutengenezewa juu hiyo jamu ikwisha. Hapo tu ndio peke yake, hakuna pahali ingine town kuna shida. Na sisi tuko pamoja na wewe, umeshikilia governor, tunajuaga yote. Wewe ndio unashikilia county, kwa hivyo wewe uko sawa, sababu madam wako nje, si wewe ndio in charge. Hata mkiwa na deputy governor, you are the same. Tunashukuru na muendelee hivyo hivyo. Asanteni sana. Huyu kijana.